Mabibi na mabwana wa Omokenya TV bali popote mlipo, hujambo? Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze na kukufahamisha yale ambayo yanaendelea katika taifa la Kenya. Kisha baadaye, kabla nitamatishe, nitakuwa nachanganua moja kwa moja kuhusiana na yale ambayo naenda kukueleza sasa hivi. Habari ambayo imetufikia kwa meza yetu ya habari ni kwamba siasa ya Kenya, hakuna siku mwanasiasa, hakuna siku kiongozi, hakuna siku hata Mkenya wa kawaida anaweza iamini na kuweka roho yote kwa siasa, kwa sababu huwa na mabadiliko kila wakati. Ni kipi hiki ambacho kimefanyika? Kuna madai ya kushtua ambayo tumepokezwa kwamba kuna madai kwamba kiongozi wa walio wengi katika bunge la kitaifa Kimani Ichungwa ameondolewa, ameng'olewa. Ndio maana humuoni siku hizi. Lakini kuna vile nataka kukufahamisha ni kwa nini, ni kipi ambacho kimechangia haya yote kutendeka. Kabla niendelee, naomba kushukuru wale wote ambao mnatazama kanda hii mahali popote mlipo, mubarikiwe na Mwenyezi Mungu akaye katika kiti cha enzi. Niko na ombi moja kwa unyenyekevu tu na heshima kubwa, ikiwa unatazama kwa mara ya kwanza ama umekuwa ukitazama lakini hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, kuna kidude hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed, na kando yake kuna kengele, bonyeza kengele, na nia ya kubonyeza kengele ni kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Please usisahau kutupia like, ukipenda thumbs up, na sambaza hii kanda kwa group moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp ili tuendelee kufahamisha wengi zaidi. Karibu ili nikueleze kwa kina katika uchanganuzi wa kanda hii. Wakati mazishi ya mamake spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula yalikuwa katika kaunti ile ya Bungoma, tulishuhudia Rais William Ruto akiwa kule, mawaziri, ingawa tu kuona Profesa Kindiki, lakini Kimani Ichungwa alikuwa kule. Mashambulizi ya siasa yakaanza, kile ambacho kimesababisha Ichungwa kufungiwa. Tusikize ni kipi ambacho Kimani Ichungwa alisema mbele ya rais na watu wa heshima wakiwa katika shughuli ya kuzika mamake spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula. Haya matamshi ambayo aliyoyatumia huenda yamesababisha kuondolewa kwake. Tumsikize vile alikuwa anadai kwamba gavana wa kaunti ile ya Trans Nzoia George Natembeya wakati alikuwa commissioner, regional commissioner katika kitengo cha usalama aliweza kuua watu wengi vile alikuwa anadai. Tusikize vile alikuwa anasema yeye mwenyewe.
Gavana Natembeya, nikwambie leo mchana dhahiri, wakati mliua watu mkaweka River Yala, you are the regional commissioner in charge of abductions and murdering Kenyans. Wewe mwenyewe, shame on you. Shame on you. Shame on you.
Matamshi hayo aliyoyasema kwamba Natembeya alidai kwamba wakati alikuwa uongozini kama kamishena katika kitengo cha usalama aliweza kuua watu wengi zaidi. Matamshi haya, najua alikuwa mbele ya rais. Wakati George Natembeya alikuwa kamishena, uongozi uliokuwa mamlakani ni wa Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake alikuwa rais wa sasa, wakati huo alikuwa naibu rais Daktari William Ruto. Sasa wakati alikuwa anasema Natembeya alikuwa anaua watu, wakati huo uongozi uliokuwa ni wa Uhuru Kenyatta na rais wa sasa William Ruto. Sasa alikuwa anamlenga nani? Matamshi haya yamesababisha mabadiliko makubwa serikalini, vile inadaiwa kwamba Ameondolewa katika WhatsApp group ya mawasiliano ya serikali. Hakuna thibitisho halisi, lakini vile tunaona ni ukweli. Kwa sababu gani? Siku hizi tangu mazishi yakamilike kule katika kaunti ya Bungoma, hatujaona Rais William Ruto na Kimani Ichung'wah ambaye ni kiongozi wa walio wengi wakiwa pamoja. Kumaanisha hajui kile ambacho kinaendelea, mawasiliano hajui leo rais atakuwa wapi. Kwa nini nasema hivyo? Siku ya Jumapili, kama hukuwa unajua, Rais William Ruto alikuwa katika kaunti ile ya Elgeyo Marakwet. Kiongozi wa walio wengi hakuwa. Siku hiyo hiyo ya Jumapili, Profesa Kindiki ambaye ni naibu rais alikuwa katika kaunti ya Embu. Kiongozi wa walio wengi Kimani Ichung'wa hakuwa. Siku ya uapisho wa rais mteule katika nchi ile ya Ghana, rais wakati alikuwa anaenda kule, kiongozi wa walio wengi Kimani Ichung'wa hakuwa kule ili kumuaga alipokuwa anapanda ndege kwenda Ghana. Hata wakati alikuja, kiongozi wa walio wengi hajaonekana. Hako wapi? Sasa hivi Ruto kuna ziara kule katika kaunti ya Elgeyo Marakwet. Kiongozi wa walio wengi ako wapi? Umemsikiza akiongea? Umemsikia akiongea mahali popote? Kumaanisha huenda hii critical WhatsApp group ya mawasiliano aliondolewa kwa sababu matamshi yale ambayo aliyatumia wakati mamake spika wa bunge la kitaifa alikuwa anazikwa ni matamshi ambayo yanaonekana kuwa na ukosefu wa nidhamu, ukosefu wa heshima mbele ya Rais William Ruto. Now, I want to put this into perspective. One, politics is dynamic. It keeps on changing time to time. Kuna mabadiliko makubwa katika sekta ya siasa. Leo utakuwa uongozini, leo utakuwa mwandani fulani wa mtu fulani, lakini kesho baada ya masaa machache hupatikani katika hiyo afisi. Penye tumefika, tudumishe amani, umoja na upendo ili tuendeshe shughuli zote kiamani humu nchini, katika taifa letu la Kenya. Tuwe na heshima, tuwe tunachunguza yale ambayo tunayatumia kutoka kwa midomo yetu, kwa sababu Kenya hakuna Kenya ingine. Na niliona Natembeya naye akitoa ultimatum, makataa ya kwamba Kimani Ichung'wa aombe msamaha, la sivyo atakiona cha mtema kuni, kwa sababu allegations zile ambazo alikuwa anazimake wakati wa maziko ya mamake spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula. Najua na yeye alikuwa anasema ya kwamba Kimani Ichung'wa watu walikuwa wanajiabduct kisha baadaye walikuwa wanajiachilia. Lakini siasa iko na mabadiliko makubwa kila wakati. What do you think? Je, Kimani Ichung'wa siasa zake vile anaziendesha ziko na umuhimu upi Katika serikali ya Kenya Kwanza? Utatuandikia kwa comment section. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Ikiwa unatazama kwa mara ya kwanza ama umekuwa ukitazama lakini hauja subscribe, nakusihi na kuomba kwa heshima na unyenyekevu mkubwa ukaweze kusubscribe, na kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Please usisahau kutupea a like, ukipenda a thumbs up, na sambaza hii kanda kwa group moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp ili tukaweze kujulisha wengi zaidi. Tukutane in the next video. Bye bye for now, ladies and gentlemen, be blessed.